Pre-bail report to determine the accused's suitability.
Uamuzi huo ulitolewa na hakimu Lilian Kwamboka huku akieleza kuwa mahakama itaangazia ripoti ya kina kutoka kwa maafisa wanaoendesha uchunguzi ili kuwa na nafasi mwafaka kutathmini uamuzi wake tarehe 13 mwezi ujao. Mshukiwa huyo kwa jina Daniel Vango Kithome ni mlinzi ndani ya shule hiyo na sasa atasalia katika kituo cha polisi cha Kikuyu baada ya kupinga shtaka la kudhulumu kimapenzi msichana shuleni Alliance. Serikali kupitia Wizara ya Barabara na Miundo Msingi imetakiwa kuikarabati mara moja barabara ya Malindi Garsen Hola ili kusaidia kupunguza ajali za mara kwa mara katika barabara hiyo. Hii ni baada ya mwakilishi wa wadi ya Chewani, kaunti ya Tana River, Kamasi Idi, kufariki juma iliyopita baada ya kuhusika kwenye ajali mbaya katika barabara ya Malindi Hola. Huku haya yakijiri, wakazi katika kijiji cha Ngosowani, eneo bunge la Narok Magharibi, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya ujenzi wa daraja eneo hilo. Wakazi hasa wanafunzi wamekuwa wakitaabika kwa muda, ila sasa wamepata afueni baada ya ujenzi wa daraja hili ambalo linadaiwa kugharimu kima cha shilingi milioni 3. Gertrude Burgei, K24, Nairobi.